Washama askofu, ndugu zangu wapendwa, mapadre, watawa, waamini na wageni wetu wote. Nina kazi mbili. Moja ni kusoma au kuwasilisha salamu za matashi mema kwa mshangwela wetu Baba Askofu Msaidizi Methodius Kilaini, na pili ni kuwakaribisha au kuwaalika maaskofu wampe mkono wa pongezi ndugu yetu mpendwa Baba Askofu Methodius Kilaini. Katika salamu nilizo nazo, ya kwanza ni salamu kutoka kwa Baba Mtakatifu. Salamu hizo zimeandikwa kwa lugha ya Kilatini. Nitamwomba padri asome kwa Kilatini, alafu mimi nitasoma tafsiri yake ya Kiswahili kwa kifupi. Kisha hizo salamu ndipo nitasoma kwa ufupi salamu nyingine zinazofuata.
Venerabili Fratri Metodio Kilaini, Episcopo titulo Tamalumensi atque Auxiliari Bukobensi, Aureum Ordinationis Presbyteralis Jubileum celebranti nativa diocesi Bucobensi recepte. Fraternam nostram spiritualem proximitatem significamus, assiduitatem ac diligentiam in officiis exercendis, atque opera pastoralia apostolicamque eius solicitudinem gregis recordantes et congrua adeo presidia pro eo exposcentes, quidum optima quenque ominamu. Apostolicam nostram benedictionem ei, eiusque propinquis libentes impetimur, pleces pro nostro ministerio Petrino expostulantes. Datum Rome Laterani die 32 mensis Februari anno 2022, Franciscus.
Asante padri kwa tafsiri, kwa kuwasilisha ujumbe kama ulivyoandikwa, na tafsiri yake ni hii. Mpendwa sana kaka yetu Methodius Kilaini, mwenye jimbo la Tamalumensi na askofu msaidizi wa jimbo la Bukoba. Wakati unapoadhimisha jubilei yako ya dhahabu ya kupewa daraja takatifu la upadre katika jimbo lako la kuzaliwa la Bukoba, wewe ndugu yetu wa karibu na wa pekee katika utumishi mtakatifu, umejitoa bila kujibakiza kumtumikia Mungu katika daraja takatifu la upadre na uaskofu. Umefanya utume huu wa kichungaji kwa juhudi kubwa kama waamini wanavyoshuhudia. Tunakuombea ulinzi wa Mungu daima, na sisi tunakutakia kila laheri na tunakupatia baraka zetu za kitume. Kwa hayo yote uendeleze kazi ya utume wa ukombozi. Imetolewa kwenye kiti cha kitume cha Mtakatifu Petro Roma, kwenye Bazilika la Laterano tarehe 28 Februari katika mwaka wa Bwana 2022. Papa Francisco. Mheshimiwa mgeni rasmi, salamu za pili zinatoka kwa mkuu wa idara au kongregasio inayoshughulikia uenezaji Injili kwa mataifa, ambamo humo ndimo sisi huduma yetu ya kiaskofu inaratibiwa. Mkuu wa idara Kardinali Luis Antonio Tagle anaandika Kwa Baba Askofu Methodius Kilaini kwamba yeye binafsi anashirikiana na ofisi ya ubalozi wa Vatican nchini Tanzania pamoja na kanisa zima la Tanzania, kwa namna ya pekee waamini na watu wote wa jimbo la Bukoba kumpongeza Baba Askofu Kilaini kwa jubilei yake ya dhahabu. Pia anasema anatambua na kuthamini sana utume wake wa kiaskofu. Aidha, anatoa shukrani za dhati kwake kwa utume huo aliofanya. Zaidi sana anamhakikishia sala zake. Anajua kwamba wakati huu anayakumbuka yote yaliyopita katika utume wake, na anamtakia awe na moyo wa shukrani kwa kila jambo. Anahitimisha kwa kumwahidia sala akimwomba Mwenyezi Mungu azidi kumuimarisha na akimwomba Mama Bikira Maria aendelee kumuongoza katika utume wake. Hizo ndizo salamu kutoka idara hiyo. Tuna salamu za tatu kutoka kwa balozi wa Baba Mtakatifu nchini New Zealand, Askofu Mkuu Novatus Rugambwa, ambaye ni mzaliwa wa jimbo hili. Yeye anasema amepokea kwa furaha taarifa za matayarisho yote ya sherehe hii na anaungana na Baba Kilaini katika kumshukuru Mungu leo. Anatoa pongezi za dhati kwake na anatoa shukrani kwa Baba Kilaini, kwani anajua alimfundisha na kumlea. Yaani Baba Novatus alilelewa na kufundishwa na Baba Kilaini na kumuongoza katika safari ya wito. Hata sahau upendo wa Baba Kilaini katika maisha yake. Kutoka kwake amepata mfano mzuri wa mtu anavyotakiwa kujitoa kwa Mungu bila kujibakiza, kwa unyenyekevu na uvumilivu wote. Aidha, anamwomba Mwenyezi Mungu na kwa msaada Mama Bikira Maria, Baba Kilaini aendelee kuwa mfano wetu sote, na anamwahidi kwamba baada ya miezi michache atakutana naye ana kwa ana, Mungu akipenda, na ataendelea kumpa shukrani zake. Asante Baba Novatus kwa salamu hizo. Kupitia baraza, salamu zetu zinafanana na hizo. Tumekuja, tumeshirikiana nanyi watu wote, nawe mgeni rasmi, kuonyesha tunavyotambua, tunavyothamini, tunavyompongeza na tunavyomtakia heri na baraka nyingi ndugu yetu, kiongozi wetu Baba Askofu Methodius Kilaini. Mwenyezi Mungu akujalie hayo yote. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ninawaomba mababa maaskofu na wawakilishi wa majimbo na wengine wenye hadhi ya kibaraza tujongee mbele na kumshika ndugu yetu na kumpa mkono wa pongezi. Asanteni.
Tunaomba wakiwa wanatoa zawadi maaskofu kutoka majimbo yetu, wawakilishi kutoka nchi jirani, kanisa Kibungo, Rwanda, Masaka, Uganda, wawakilishi wa maaskofu, wakuu wa taasisi zote za Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Naona kuna marekta wa seminari kuu, vyuo vikuu na taasisi zingine zote za baraza, wakuu wa mashirika. Tunaomba tuungane na maaskofu kutoa zawadi.
Yangu nitamfuata Kristo, mimi nitaishi na Kristo, mimi daima. Kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu, mimi na matendo yangu, nitamfuata Kristo, mimi nitaishi na Kristo, mimi daima. Nitasimama imara katika imani yangu, nimfuate Kristo milele na milele. Kwangu mimi kuishi ni Kristo, Kristo. Kwangu mimi kuishi ni Kristo. Kwangu mimi kuishi ni Kristo, Kristo. Kwangu mimi kuishi ni Kristo. Kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu, mimi na matendo yangu, nitamfuata Kristo. Mimi nitaishi na Kristo, mimi daima. Kwa mawazo yangu,
Tunamwomba mkuu wa mkoa ufike kwa ajili ya kutambulisha uongozi wa serikali.
nitaishi na Kristo, mimi daima.